So hii leo ni siku kubwa sana kwa familia ya Demola. Mtoto wao Kola anatarajiwa kufunga ndoa na mpenziwe Bisara, na maandalizi all over Lagos, Nigeria yanaendelea bana. Since familia hii pia inajiweza kimaukoto, ingekuwa rahisi kuifanya harusi yao kuwa na ukubwa ule wa Alhaji Aliko Dangote. Sasa wakati maandalizi ya awali yakiendelea kama big day ya harusi yao, Sara anamuona mtu mmoja akivutana na walinzi mlangoni. Oh, kumbe ni Kenny. Of course huyu jamaa ni ex wake. Kidogo kabla kuwa na huyu Kola aliwahi kuwa na huyu Kenny. So kabidi fasta akamvae na kumwomba tafadhali sana Kenny asije kumharibia kwenye siku yake ya muhimu ya ndoa. And too bad sasa wakati anaongea na huyu ex wake akimplease kwamba bana, hebu ondoka kwenye harusi yangu sio kaniharibia, bwana wake yule Kola akawa ameona ili tukio la Kenny na mke wake mtarajiwa Sara wakiipishana kimaneno pale mlangoni. Sasa hiki chuma kikawa kimemind bana, na hata Sara pia alipoenda kumuomba radhi ndani kwa bwana, hebu nielewe huyu ni ex wangu na mimi siko naye tena, amekuja tu amekuja kuniharibia kwenye harusi yangu. Mwamba Kola hakutaka kuelewa maelezo ya Sara, na huku na kule bana akajikuta amempiga pia Sara. Maumivu, mapenzi, wivu, majonzi, si mbivu tena, ikamtoa machozi Sara na kujikuta anachukia kila kitu kuhusu mumewe huyu mtarajiwa kwa sababu amempiga. Sasa Kemi ni rafiki mkubwa sana wa Sara. Akagundua kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa rafiki yake Sara. Sara ikabidi amweleze tu ukweli kile ambacho kilitokea, na Kemi akamind sana kugundua kwamba Sara amepigwa na Kola. Na hii inaonyesha kwamba si mara ya kwanza kuwa anapigwa Sara na huyu Kola, na kama vile Kemi alimwambia kwamba ukipigwa tena huyu jamaa bwana, atakuwa umwache usiendelee naye kwa sababu atakuja kukupigia zaidi ukiolewa naye. So ikabidi pia mshauri kwamba bana, kama jamaa anataka kupiga piga hivi, hebu achana naye ufanye tu maisha mengine. Ndio hivyo akawa amemuita mama yake na kumweleza kuwa hataki tena ndoa cause mumewe amekuwa anampiga piga, amekuwa violent sana kwenye mahusiano yao. Sasa mama yake unajua ni Mnigeria. Sasa baada ya kusikia mwanae hataki tena ndoa, akaanza pale Chinekede, are you mad? Kwa sababu alijua kabisa kwamba mume wa huyu bibi Sara ndiye ambaye alikuwa anawawezesha wao kiuchumi, kwa maana babake Sara na mamake Sara pia walikuwa wanafanya biashara ambazo Kola ndiye alikuwa anazisponsor. Sasa kama mtoto wao ataachana na huyu mumewe, means pia na wao pia watakuwa kwenye hali mbaya ya kiuchumi. Kwa akamwambia, binti yangu nakuomba sana usije ukafanya maamuzi ya kuachana na huyu mwamba tafadhali. Lakini kwa upande wa Sara, vile vipigo na wivu kupitiliza aliokuwa nao Kola ulimnyima kabisa amani Sara na kuitaka ndoa hakuitamani tena. Na zaidi pia kumbuka ushauri ambao aliambiwa na rafiki yake Kemi ndo kabisa kutaka hii ndoa. Kwa akajiapiza kwamba hataolewa tena siku hii. Ndo hivyo chuma Kola akawa kimemfuata mkewe mtarajiwa bibi Sara. Dakika pia zikawa zinazidi kusogea kabla sherehe yao kubwa ya ndoa, lakini Sara hayuko na mudi hii leo. Kola kabidi amuulize imekwaje. Ndo hivyo Sara akabidi amwambie Kola kwamba bana, mimi na wewe basi bana, hii ndoa tena mimi sitaki tena tuwe nayo hapa, inabidi to call it off. Mama ikabidi amuombe sana Sara kuwa asifanye hivyo kwa sababu wageni wameshakuja pale wanaisubiri hii ndoa, kwa akifanya hiki cha kufanya hapa itapelekea shughuli isiwe shughuli kwenye hii harusi yao. Lakini ndio hivyo, Sara akabaki na msimamo wake, msimamo ambao Kola yeye hakuwa ameupenda. Kwenye kuvutana vutana bana, ikabidi tena Kola aanze tena kumpiga Sara, kitu ambacho Kemi hakuwa amependa kuona anafanyiwa rafiki yake. Kwa Kemi pia naye ikabidi aingilie. Kuingilia pia na yeye akapigwa. Kwenye kupigwa sasa Kemi akaona siwezi kukubali unipige mimi na rafiki yangu pia. Kemi akawa amempiga risasi Kola. Sasa baada ya Kemi kumuua shemeji yake ambaye ni bwana harusi kwa rafiki yake Sara ambaye ndio bi harusi kwenye hii sherehe, hawakuamini kwanza kama wameua, ikabidi kwanza waanze kumtikisa tikisa fulani hivi, lakini kwa bahati mbaya Kola ambaye ni bwana harusi mtarajiwa ndio hivyo akawa tena amefariki, yani hakuwa tena na uhai. Kumbuka kwamba hii ni siku ya harusi yao Kola na mkewe Sara. Sara yuko tayari, lakini mume wake ndo hivi amefariki, na watu kule ukumbini pia wanasubiria. Sasa kule kwa watu pia wakisubiri maharusi hawakuwa wametokea. Ikabidi mzazi huyu mama bi harusi pia aende kuangalia nini tatizo. Lakini ndo hivyo kafika kule akuta binti yake yupo, lakini mume wake hayupo. Kumuuliza akasema bana, jamaa sijui alipoenda. Kabidi wao waende wamsubirie Kola. Subiri na kusubiri Kola kutokea, kwa sababu Kola alikuwa tayari ameshauawa na huyu bi harusi Sara akishirikiana na rafiki yake Kemi, na wao pia hawakuweza kumuona. Kwa bidi pia hii ndoa iweze kupelekwa mbele kwa siku nyingine, lakini kwa bahati mbaya hawakuwa wameweza tena kumuona Kola. Kitu kibaya sana kuhusiana na hii filamu bana, jinsi ambavyo Kemi na rafiki yake Sara walivyofanya maamuzi ya kumchala.
Chalanga huyu Kola ili mwili wake uweze kufit kwenye sandarusi ili waende kumfukia eneo lingine. Kwa ilibidi wamkatekate vipande vipande, imagine. Kisha wakamchukua, ndo hivyo akaenda kumfukia huku eneo la mbali kabisa. Na wakidhani kwamba shughuli imeisha hapo, kumbe kuna mwamba alipiga picha kila tukio kuhusu wao kuweza kumweka kwenye sandarusi mwili wa marehemu, lakini pia kwenda kumzika. Aliweza kupiga picha kila tukio. Ndo hivi leo kwenye supermarket Kemi anafuatwa na ujamaa, anamuonyesha bana, mimi niko na picha zako, nataka fedha. Haya, wanafanyaje? Ikabidi watafute fedha za kumpatia ujamaa. Pia alipompelekea jamaa akasema fedha hazitoshi, akataka fedha nyingine. Wafanyaje? Inabidi pia wamuue bana. Ndio hivyo wakaenda kufanya ile tukio la kumuua mtu ambaye alishuhudia mtu ambao wao walimuua awali, na raundi hii ni Sara ambaye alimgonga na gari huyu jamaa na kumuua pale pale. Polisi wakazidi kuwatafuta watu ambao wamemuua Kola. Kumbuka pia CCTV camera pia zilionyesha tukio la wao wakimweka kwenye mfuko, kwa wakawa wanatafutwa wao. Upande wa pili pia wao wamemuua na mtu ambaye alikuwa na picha za awali, wakidhani yule hakuwa amepeleka hizi picha kwenye jeshi la polisi, wakabidi wakimbie mbali sana. Struggling ya Kemi pamoja na Sara kwenye kujitafuta wakati huu wa mauaji haya ya Kola ni kitu ambacho Smith bana, tafuta hii filamu uweze kuiangalia. Of course ni mini series kutoka nchini Nigeria, inaitwa Blood Sisters. Iko na episode 4 tu na pia ina mvutano mingi zaidi ya hii ambayo nimeisimulia, kwa sababu pia hata kwenye familia ya Kola kaka yake hakuwa anapenda jinsi ambavyo mdogo wake alikuwa anatutiwa na mama yake mzazi, kwa sababu alikuwa kama ndo anapendwa zaidi. Kwa naye pia alishandaga njama za kumuua mdogo wake ambaye zilifeli. Raundi pia kama uliwa na Sara. Tafuta hii series uweze kuitazama. Nimesimulia leo kwa kutulia kwa sababu sitaki uweze kuimiss bana. Mimi naitwa Rahul, endelea kuwa hapa hapa.
What in God's name is going on?
If you live by the sword.
I don't know, he just vanished. I can't find him anywhere.